Serikali imesema iko tayari kuzindua halmashauri ya afya ya jamii ifikiapo tarehe 1 Oktoba mwaka huu, japo kufikia sasa ni Wakenya milioni 1.2 pekee waliosajiliwa kati ya milioni 44 ama 44 wanaotarajiwa kusajiliwa katika halmashauri hiyo mpya.
Mtazamaji, magavana ambao walikutana na maafisa wakuu kutoka Wizara ya Afya kabla ya kuanza kutekelezwa kwa mpango huo walitoa wito wa kutumiwa kwa mbinu bunifu kuhamasisha na pia kuwashawishi Wakenya zaidi kujisajili kwenye mfumo huo mpya.
Haya yanajiri huku mahakama ikitarajiwa Ijumaa hii kutoa uamuzi katika kesi ya kupinga uhalali wa halmashauri hiyo.
Naam, ripota wetu Abdiaziz Hashim ana maelezo jinsi ambavyo serikali inajiandaa kutekeleza mpito mpya huo licha ya uwepo wa changamoto tele.
Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kumteua Daktari Abdi Mohamed kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya afya ya jamii, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Timothy Olweny ambaye amehamishwa kwa mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya taasisi ya saratani.
Much we now know who is in the house. CS, on your
Wizara ya Afya iliandaa mkutano na wasimamizi wa serikali ya kaunti na wanahabari. Ni katika mkutano huu ambapo iliibuka kuwa maafisa wa Wizara ya Afya kwa sasa wanafanya kila wawezalo ili kuhakikisha kila kitu ni shwari kabla ya kuanzishwa kwa hazina ya bima ya afya ya jamii ambao umebakiza siku 12. Zikiwa zimesalia majuma mawili kabla ya siku ya uzinduzi, wizara hiyo imefichua kuwa ni Wakenya milioni 1.2 pekee wamejiandikisha kwenye mpango huo mpya, kinyume na lengo la zaidi ya Wakenya milioni 44.
So far, we have done 1.2 million, and we are still pushing.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki alitoa changamoto kwa wizara kuibuka na mbinu pevu ili kuimarisha mchakato wa usajili.
Our people are very difficult, my friend. Go out there and say, I have a meeting tomorrow to register SHA. No one will come. But tell them I have a meeting where I'm giving some goodies from the government. They will be there, all of them.
Is a very critical person in this process because they will assist through the registration, which is very critical, and especially at the bottom of the pyramid, at mashinani level.
Waziri Deborah Mulongo Baraza amewataka Wakenya kujisajili ili kuimarisha huduma za afya.
We will continue monitoring the SHA rollout. We will continue improving the system. We will address the funding gaps and enhance digitization efforts to improve healthcare delivery and data management in Kenya.
Kenyans now are starting to register in high numbers. Our figures now go to daily average is about over 60,000 Kenyans are registering daily.
Haya yanajiri kukiwa na kesi mahakamani ya kupinga utekelezwaji wa hazina hiyo.
The ruling of that is going to be delivered on our application for stay of order, which you have requested the court to grant us a stay order.
Huku mahakama ikitarajiwa kutoa uamuzi kuhusu uhalali wa mpango huo Ijumaa wiki hii.
If the ruling will be that our request be granted, then that means we have time to continue implementing this act and these laws and until the case is heard and determined. If our request will not be granted on the 20th, then that means we'll go back to the 120 days where Parliament had been given time to reenact these laws. So what am I saying here is that we are still within that period, we are still within that time.
Abdiaziz Hashim, Darubini.